Tena wafanyabiashara mjini Juja katika kaunti ya Kiambu wameungana na kuunda kundi maalum katika juhudi za kulinda mali na biashara zao wakati wa maandamano. Wafanyabiashara hao wamelalamikia kukadiria hasara kila kunapokuwa na maandamano, wakiwashtumu wahuni wanaoingilia maandamano ili kupora mali. Na Victor Ngaruiya anarudi tena na taarifa hiyo.
Ni katika mji wa Juja, kaunti ya Kiambu, ambapo wafanyabiashara hawa walikusanyika na kuunda kundi kwa jina Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Juja, kusudi likiwa kulinda mali na biashara zao dhidi ya uporaji na uharibifu wakati wa maandamano.
Hakuna wakati watakuja wawe kwamba wanatu overwhelm just like that. Lazima tujikinge sisi wenyewe.
Wafanyabiashara hawa wamesema kuwa hawataketi kitako wakati polisi wanaonekana kuzidiwa na waandamanaji, huku biashara zao zikiachwa hatarini.
Tumeweza kuenda hasara kubwa ambapo idadi yake hatujajua mpaka saa hii, lakini sisi kama business community wa Juja tumekataa mambo haya ya maandamano na kuharibu mali.
Pia wameonya vikali baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wamekisiwa kuhusika katika kuchochea na kuwezesha uhuni wakati wa maandamano.
Kwa hivyo wewe ikiwa uko hapo, wewe ndio mnapanga na huko ati mtume watu Juja, kwa sababu Juja hakukuagi na machafuko. Wale wajumbe wale wabunge walitaja tajwa hivi ati ndio wametuma watu. Tumewapatia ilani ya kwamba hatutaki kusikia hivyo tena.
Wafanyabiashara hawa wamesema kuwa wakati wa maandamano watajitokeza na kujitambulisha kwa kuvaa mavazi yenye nembo ya jukwaa la Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Juja pamoja na mfumo wa kidijitali wa QR code zitakazotumika kuthibitisha uwanachama wao na kuzuia uhuni. Victor Ngaruiya, NTV.